Mifumo ya ufugaji wa kuku kisasa. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa kuhamishika ambao kitaalamu unajulikana kwa jina la folding unit system. Mfumo huu hutumiwa katika maeneo madogo ambao unaweza ukajenga banda ambao lina uwezo wa kuhamishika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Watu wengi waliopanga wanatumia mfumo huu, lakini watu wengi ambao wanakaa maeneo yenye asali ya kukumbwa na mafuriko wanatumia mfumo huu. Mfumo wa pili ni cage system. Mfumo huu unatumiwa zaidi kwa kuku wa mayai baada ya kufikisha miezi 4 au 5. Kwa tunza kuku wa mayai uhitaji mfumo wa cage system ambayo mabanda yake yanatengenezwa kwa aluminium ama chuma kilaini. Mfumo wa tatu kitaalamu unaitwa mfumo wa nusu huria. Kitaalamu anaita semi intensive system. Aina hiyo mfumo unajenga banda ndani, lakini nje kunakuwa kuna fensi ambayo linazunguka banda, kwa hiyo kuku anakuwa anazunguka mule mule ndani. Mfumo mwingine ambao kitaalamu unaitwa intensive system ya mfumo wa kufugia ndani. Mfumo huu wanatumia wafugaji wengi sana Tanzania na ni mfumo wa uhakika kwa sababu unakuwa una ulinzi kwa kuku wako. Mfumo wa mwisho kabisa ni mfumo huria, unatumia maeneo mengi ya vijijini na mijini. Mfumo huu unawaachia kuku wajitafutie chakula wenyewe na jioni kurudi ndani ya banda, kitaalamu wanaita free range system. Natumaini umejua mifumo muhimu ya ufugaji.